Kwanza, siku zote kila mmoja hafurahishwi na jambo ambalo kwamba hajalisema aambiwe amelisema. Wewe ikiwa hujasema jambo ambalo umelisema wewe, utafurahi? Hauwezi furahi. Itakuwaje pale mtu anapomsingizia mtume amesema kitu fulani na mtume hajasema? Hilo ni kosa ama si kosa? Miongoni mwa mambo ambayo kwamba itatuingiza motoni ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote atakayenisemea mimi urongo ajiandalie makazi yake wapi? Motoni. Qur'an haina masala dhaifu ama sahihi. Kwa nini Qur'an haina dhaifu na sahihi? Mnajua kwa nini? Kwa sababu moja kwa moja Qur'an imetoka kwa Jibril ikaja kwa Mtume Muhammad ikaenda kwa masahaba. Na Qur'an Allah tabaraka wa taala ashachukua ahadi kusema kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sawa? Qur'an haiwezi badilishwa. Hata Musailama alipojaribu kubadilisha Qur'an, Amr ibn al-As kabla hajaslimu amwambia huu ni upuuzi, hata haiwezi kuwa maneno ya Mungu. Aliposema alfilu malfilu wama adraka malfilu dhu khurtumun tawil wa dhailun qasir wa jismun dakhim, akamwambia bwana, haya maneno ya uandazimu haiwezi kuwa ni Qur'ani hiyo. Na huyu Amr ibn al-As wakati huo hajaslimu. Wakati huo hajaslimu. Sasa Uislamu tunajua ya kuwa, kabla sijaingia kwa makusudio niliyokusudia, tunajua ya kuwa kunao watu ambao kwamba wao mara nyingi huwa wanajipiga vifua kwa kusema kwamba wao wanapigania haki na wao wako katika haki na wao ndio wanafata masahaba na wanajiita masalafi. Mimi nasema kwamba hili ni jambo zuri na nasema kwamba jina wanalojiita ni zuri, lakini Sheikh, kondoo atabakia kondoo hata umuite simba, na pombe uite juisi itabakia ni pombe vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati zamanu ala ummati yusammuna al-khamra bighairi ismiha, itakuja zama kwa umma wangu wanaiita pombe kwa jina ambalo kwamba si la pombe. Ndio sasa hii tunaona kuna Guinness, kuna na mengineo, kuna mnazi, kuna chang'aa, majina ajabu ajabu. Sasa Sheikh, mujiite majina mazuri na muwe wazuri, si mujiite majina mazuri na muwe mwatoa uvundo. Kupata mabaya kwa unayemjua ni mbaya ni jambo la kawaida, lakini kupata mabaya kwa mtu anayetakidi ni mzuri ni jambo la kusikitisha. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi, hawa ndugu zetu vijana wenzetu wanaojiita masalafi ambao kwamba wanatoa chomodhi Mombasa, wao ni wao tu, wao ndio wako katika haki, wengine ni batil siku zote. Kamba hiyo haki iko katika mikoba yao. Inafaa siku zote ikiwa wewe wadai uko katika haki, ukiiona batil kwa mtu yoyote uirekebishe, hii ni batil. Lakini mbona ikionekana batil kwa upande fulani ndo milimi inakuwa mirefu, na ikiona upande fulani watu wanakuwa mabubu? Siku zote mtu anayependa haki akimuona huyu amekosea atamwambia umekosea, yule amekosea atamwambia umekosea. Lakini mtu ambaye kwamba yuko na chuki zake na uasili wake, akimuona anayemchukia amekosea, mbio. Sheikh Nuruddin Kishki amekosea, labda amekosea ni ufahamu wako ubaya, mtatoa audio atubie, hey, hivi na vile, kila mmoja msimange kwa maneno, kila mmoja aropoke anavyotaka, akose adabu anavyotaka. Lakini fulani akija kukosea, watu wamekuwa mabubu, hawaongei. Sheikh Bahero akiongea, kila mmoja ataongea, huyu ni hizbi, hafai kusikilizwa, huyu amepotea. Sheikh, kama kweli mwatetea haki na nyinyi mwatetea sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona kila waleo utasikia ahadithi dhaifu dhaifu zatolewa, na nyinyi mnaojiita masalafi mwapenda haki mumenyamazisha vinywa vyenu? Moja katika mawili, ima ni wajinga amufahamu haya yaliyosemwa kwamba ni maovu yatakiwa yarekebishwe, au nyinyi mko na chuki zenu, wale mnaorekebisha mnawachukia na hawa ambao kwamba mwachukii mnawanyamazia. Ni moja katika hao mawili. Sasa ni wao kubali wako na chuki ama wako na ujinga.
Imeweza kutolewa hadithi juzi, nimeona video fulani, hadithi inayosema laula shuyukhun rukka wa shababun khusha wa atfalun rudda wa bahaimun rutta lasubba alaykum aladhabu sabba. Leo ingekuwa si mashehe wazee wanaorukuu kufanya ibada, vijana waliokuwa na khushu, watoto wanaonyonya, wanyama wanaokula malisho, leo ingekuwa si hawa, basi mungeangamizwa. Alafu masikitiko, huyu shekhe akasema tuwaheshimuni wazee. Hii hadithi haijataja wazee, hii hadithi imetaja watu wangapi? Wanne. Imetaja leo ingekuwa si wazee wanaorukuu, sio vijana waliokuwa na khushu, sio watoto wanaonyonya, sio wanyama wanaokula malisho. Vitu vingapi? Vinne. Sasa yeye amefanya dhulma, asema waheshimiwa ni wazee. Ilikuwa iendelee, waheshimuni pia wanyama, waheshimuni watoto, waheshimuni vijana, kwa sababu si wote wametajwa. Leo ingekuwa si hao watu wanne, mungeteremshiwa adhabu mkaangamizwa. Sasa akasema kwamba kitu kilichotuziwia tusiadhibiwe ni wazee. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu kabisa,
Huwa thamini, jua kuwa wao ndio sababu ya baraka katika maisha yako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia kuwa wao ni sababu ya sisi kuepushiwa adhabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi na makosa tunayoyafanya ni mingi, tunastahiki kuangamizwa, tunastahiki kuadhibiwa, lakini kuna sababu ambayo kwamba inasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutucheleweshea adhabu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Ya'la katika musnadi yake, na vile vile al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laula shuyukhun rukka wa atfalun rudda wa bahaimu rutta lasubba alaykumul adhaba sabba. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau si hawa wazee ambao kwamba migongo imepinda kutokamana na umri ulivyosonga, wazee watu wazima wakubwa, na watoto ambao kwamba ni wachanga wenye kunyonya, na wanyama ambao kwamba mnaona wanazunguka wakila hayo manyasi, asema lau si hawa, lasubba alaikumul adhaba sabba, mungemiminiwa adhabu. Kwa hivyo katika sababu ya sisi kutomiminiwa adhabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hawa wazee ambao kwamba sisi hatuwathamini.
Hadithi ambayo kwamba ni mbovu kabisa, bali maulama wameita munkar, hadithi munkar dhaif, tena munkar. Kwa nini wanasema hivyo? Sikieni riwaya ambayo kwamba ametaja maulama, asema riwaya ya hadithi ni hii, imetokamana na Ibrahim ibn Khuthaym ibn Arrak ibn Malik an abihi an jaddihi an Abi Huraira an Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasemaje? Mahlan anillahi mahlan fa innahu laula shuyukhun rukka wa shababun khusha wa atfalun rudda wa bahaimun rutta lasubba alaykum aladhabu sabba. Katika upokezi wa hadithi kuna mtu anaitwa Ibrahim ibn Khuthaym. Waliopokea hadithi kuna mtu anaitwa Ibrahim ibn Khuthaym. Huyu Ibrahim ibn Khuthaym anasema, wanasema maulama, anasema Al-Haythami fi Mujma' az-Zawaid, Haythami anasemaje katika riwaya ya hiyo hadith? Fihi Ibrahim ibn Khuthaym wa huwa dhaif. Ibrahim ibn Khuthaym ni nani? Ni dhaif, hapokelewi hadithi kwake. Na akasema tena Al-Haythami akasema isnaduhu dhaifun jidda fa inna Ibrahim ibn Khuthaym matrukul hadith. Isnadi ya hii hadithi ni mbovu. Huyu Ibrahim ibn Khuthaym hadithi zake hazichukuliwi, zafanyaje? Zawacha. Anasema Ibn Ma'in lam yakun thiqa wala ma'muna wa marra wa laysa bishay. Asema huyu Ibrahim ibn Khuthaym hakuwa ni mtu mwenye kuaminiwa wala hakuwa thiqa wala hakuwa chochote, hafai hadithi yake kuchukuliwa. Bali akasema Ahmad ibn Hanbal naha Ziyad ibn Ayyub an yurwiya anhu. Naha Ziyad ibn Ayyub amekataa watu wasipokee hadithi za nani? Za Ibrahim ibn Khuthaym. Akasema Abu Zar'at ar-Razi laysa bilqawi munkaru alhadith rawa iddat ahadith munkara. Huyu Ibrahim ibn Khuthaym si mtu qawi, mtu mkweli, bali yeye amepokea hadithi ambazo kwamba ni munkar na ni mbovu. Akasema Al-Azdi kadhabun la yuktabu hadithuhu, huyu mtu ni jirongo, Jirongo, hadithi zake hazifai kuandikwa na kupokewa. Na hii hadithi Imamu Al-Albani amesema ni dhaif katika silsilati al-ahadithi dhaifa fi dhaif al-Jami' as-Saghir, na kitabu chake hiyo silsilati ahadithi dhaifa. Kwa hiyo ni hadithi dhaif, na kila waleo kwatolewa hadithi dhaif, na watu wanajengwa imani zao kupitia hadithi dhaif. La, tutoeni hadithi sahihi. Juzi tulikuja tukaongelea siku za vishogoni hadithi iliyotolewa, laula Muhammad lama khuliqa Adam, laulaka ma khalaqtuk, lau ingekuwa si Mtume Muhammad angeumbwa Adam. Tukabainisha hiyo hadithi ni dhaifu. Lakini hawa ndugu zetu wanaojiita masalafi, haya mambo yanayobainika hawawezi nusha kinywa chao wakaongea. Ndio mimi nasema wako na chuki na uasidi. Kama ni haki bainishwe kwa yoyote, na nitabakia nikisema mtu akikosea turekebishe kosa, lakini tusimkosee heshima yule mtu aliyokosea. Daraja ya mtu ibaki pale pale, lakini kosa tambua ni nini? Ni kosa. Mtu aheshimike vile vile, kosa tambua ni kosa. Haki tunaheshimu zaidi kushinda mtu tunavyomheshimu. Sasa siangaliwe anayeongea ni nani, huyu ni mtoto, huyu ni mtu mkubwa. La, angalia alichokiongea ni nini. Kama ni haki kichukuliwe, na kama ni batil kirekebishwe na kiachwe. Kwa hivyo nasaha namuhusia shekhe wetu ambao kwamba ni Mbarak Aweso, Allah muhifadhi na amsamehe makosa yake na tusamehe sote makosa yetu. Si lazima wasia utoke kwa mtu mkubwa uende kwa mdogo. Hata mdogo anaweza kumuhusia mkubwa.